Bwana Yesu asifiwe sana, mpendwa mtazamaji wa MHAE TV. Karibu sana katika kipindi chetu cha mkate wa leo, mkate wa leo. Bado tuko katika kutazama huduma tano katika kanisa, huduma tano katika kanisa ambazo leo tunafika huduma ya tano na ya mwisho tutaielezea. Kitabu tunachoongozwa ni Waefeso sura ya 4, Waefeso sura ya 4 mstari wa 11 na wa 12. Naye alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii na wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji na waalimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Pendwa mtazamaji wangu, bila shaka uko na mimi. Hongera, endelea kubarikiwa, endelea kubarikiwa sana. Katika huduma tano ambazo tunaziangalia katika kanisa, tumefika huduma ya mwisho, waalimu. Waalimu, waalimu. Hii ni huduma katika kanisa ambayo ni muhimu sana katika kanisa. Waalimu. Mwalimu ni nani? Mwalimu ni mtu anayefundisha. Inategemea na somo gani analofundisha. Yenda mashuleni ama vyuoni, kila mwalimu ana kitengo chake cha kufundisha au ana somo lake la kufundisha. Kwa hiyo ualimu ni karama maalumu ambayo Mungu amewapa watu, ni kipawa maalumu ambacho Mungu amewapa, ni kipaji maalumu ambacho Mungu amewapa watu wake. Sasa walimu hapa hawa tunaowazungumzia hapa ni wale walimu ambao wanafundisha neno la Mungu, ni wale walimu wanaofundisha neno la Mungu. Wapi? Kanisani. Wapi? Kwenye mikutano na mahali pengine ambapo panaandaliwa kwa ajili ya kufundisha neno la Mungu. Hawa kazi yao ni kufundisha neno la Mungu. Kufundisha akina nani? Kuwafundisha wanafunzi wa Yesu Kristo, kuwafundisha wanafunzi wa Yesu Kristo. Hawa wanafunzi ni akina nani? Wanafunzi ni wote ambao walimwamini Yesu Kristo wakabatizwa wakawa Wakristo, wakawa wafuasi wa Yesu Kristo. Hawa ndio wanaofundishwa na walimu neno la Mungu. Sasa kufundisha sio jambo jepesi, ni kazi ngumu, inahitaji uangalifu, inahitaji umakini, maana mtu anayefundisha lazima yeye ajifunze zaidi. Kwa hiyo hawezi kuwa mwalimu isipokuwa amejifunza zaidi. Kuwa mwalimu sio jambo rahisi, lazima upite darasani, ukae, ufundishwe, ndipo na wewe ufundishwe. Kwa hiyo walimu wa neno la Mungu, mwalimu wao ni Roho Mtakatifu. Mara nyingi huwafundisha na kuwapa cha kuwafundisha watu. Tunao mifano mingi ya walimu, tunayo mifano mingi ya walimu wa neno la Mungu. Kwa huku Tanzania tuna Mwalimu Mwakasege na wengine wengi. Hao kazi yao ni kuwakusanya watu na kuwafundisha neno la Mungu. Sasa kuwafundisha watu neno la Mungu, kama nilivyosema, inabidi huyu mwalimu ajiandae, ajiandae vizuri, aweke mada vizuri, aweke somo lake vizuri, kipengele kwa kipengele, ili atakapokaa au kusimama kufundisha, basi wanafunzi wapate kuelewa. Kwa hiyo kipawa hiki katika kanisa ni muhimu sana. Mchungaji yupo, mwinjilisti yupo, nabii yupo, na mitume pia wapo, lakini hawa wanaweza kuwakusanya watu, lakini walimu kazi yao ni kufundisha. Kazi yao ni kufundisha, kuwafundisha watu juu ya Mungu, wamfahamu Mungu wao, kuwafundisha watu kuhusu dhambi na kuwafundisha watu mambo mbalimbali ya maisha yao ya kawaida na ya kijamii. Kwa hiyo mwalimu huyu ni mtu muhimu sana sana. Je, wewe ni mwalimu? Fundisha kwa bidii. Fanya kazi hii uliyopewa kwa moyo, usitegee.
Fundisha mpaka ifike mahali watu waseme naam, hakika tumeshiba. Mwalimu ni kama mpishi. Wapishi, ukipika chakula kizuri watu hukifurahia, lakini ukipika chakula ambacho si kizuri walaji hawatakifurahia. Kwa hiyo mwalimu, hakikisha unaandaa chakula kizuri cha kuwapa wanafunzi wako wale washibe. Usilete tu mawazo yako, lakini jitahidi sana kumuuliza Roho Mtakatifu akupe kitu chema ambacho kikileta kila mmoja atakifurahia. Je, wewe ni mwanafunzi? Kaa magotini, kaa miguuni mwa mwalimu, kaa kwenye miguu ya mwalimu akufundishe. Kaa kwenye miguu ya mwalimu akufundishe. Kaa kimya, sikiliza kwa makini, mwalimu akufundishe. Akikufundisha mwalimu mwenye karama hii, hutabaki ulivyo, utapiga hatua ya kiroho kabisa kabisa. Mungu wa mbinguni akubariki, akusaidie. Tumefika mwisho wa hizi karama, hizi huduma tano. Kipindi kijacho tunakwenda kuangalia jambo jingine, tunaenda kuangalia jambo jingine. Nami nikusihi usiache kuniunga mkono kwa kusubscribe katika akaunti yangu, like, comment. Basi kwa njia hiyo utakuwa umeniunga mkono sana. Mungu akubariki sana, tukutane wakati ujao. Usiache kuambia na wengine uzuri unaoupata. Na Mungu wa mbinguni akubarikie sana katika jina la Utatu, Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Amen. Asante sana.